Hii miswada ni muunganiko, nizungumzie mswada wa sheria ya uchaguzi, inaunganisha sheria mbili za uchaguzi za sasa na kuwa na sheria moja. Kwa hiyo badala ya sheria mbili, sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge ambao ni sheria tofauti na sheria ya uchaguzi wa madiwani, sheria nyingine tofauti, sasa zinaunganishwa zinakuwa ni sheria moja. Lakini maudhui ya sheria hizo mbili yanabaki vile vile kama ambavyo yamekuwa. Kwa hakuna mabadiliko yoyote ya maana hata kidogo. Ni kuita cosmetic changes, kuita ni mabadiliko ya kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, wala sio, hakuna hata mafuta yenyewe. Unanifahamu? Nchi hii, mfumo wetu wa uchaguzi, na haya ni maneno nayachukua yameandikwa tangu miaka ya 90. Mfumo wetu wa uchaguzi kimsingi ni mfumo wa chama kimoja. Hizi sheria mbili zinazounganishwa na kuwa sheria moja ni sheria za chama kimoja. Sheria ya uchaguzi wa madiwani ni sheria iliyotungwa mwaka 79 wakati wa chama kimoja. Sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge ni sheria iliyotungwa mwaka 85 wakati wa chama kimoja. Zimefanywa marekebisho, viraka hapa pale, nini nini, viraka vingi, lakini kimsingi kwa maudhui, kwa misingi yake ni sheria za chama kimoja. Sasa tulidhani baada ya miaka zaidi ya 30 tunaletewa mswada wa sheria mpya ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa vyama vingi. Tulicholetewa ni sheria zile zile zimeunganishwa pamoja na kupakwa rangi zionekane mpya. Ni sheria za chama kimoja zilizopakwa rangi zionekane ni sheria za mwaka 2003. Kwa hakuna chochote kipya. Sheria ya tume ya uchaguzi, yani ukiangalia huu mswada wamechukua vifungu vyote vya katiba ya sasa, vyote vya katiba ya sasa wameviandika Kiswahili na kuviita mswada wa tume ya taifa ya uchaguzi. Kwa ukiangalia hakuna tofauti yoyote na vifungu vinavyohusu katiba, vinavyohusu tume vilivyopo katika katiba ya sasa. Kwa hiyo ni watu wajinga tu wasiojua, ni watu wajinga tu ndio wanaweza kufikiria kwamba kuna lolote jipya hapa. Ni wajinga tu wanaweza kufikiria kuna lolote jipya. Kama ambavyo imezungumzwa, na nikisema hivi na maana mwaka 92, 91 wala sio 92, miaka 32 iliyopita, tume ya rais iliyopendekeza mfumo wa vyama vingi, tume ya Nyalali, jaji mkuu, ilipendekeza hivi: kuwe na tume huru ya uchaguzi. Maana ya tume huru ni nini? Maana yake ni kwamba wajumbe wa tume wasichaguliwe na rais tena, kwa sababu wajumbe wa tume wote ni wateule wa rais miaka yote, angalau tangu mwaka 70. Miaka ya nyuma huko haikuwa hivyo. Isiwe tume ya rais. Ikiwa tume ya rais ni tume ya CCM. Wanaosimamia uchaguzi, chaguzi zetu zinasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa, wote ni watu wa rais. Wakurugenzi wote ni wateule wa rais, rais wa CCM. Kwa hiyo wanakuwa watu wa CCM. Wanaosimamia chini ya wakurugenzi wote ni watumishi wa umma, na watumishi wa umma kwa katiba na sheria za nchi hii wanafanya kazi kwa niaba ya rais. Rais ndiye mamlaka ya mwisho ya nidhamu kwa wafanyakazi wote wa umma.
Kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi kuanzia tume, kuanzia mwenyekiti Jaji Mwambegele mpaka msimamizi wa kituo ni watu wa rais. Ndio maana Magufuli aliwaambia wakurugenzi, ukitangaza mpinzani na kufukuza kazi, kwa sababu ni watu wake. Sasa tangu mwaka 91 Tume ya Nyalali ilisema tume iundwe na watu huru, na hawa watu huru wateue mkurugenzi wao atakayekuwa mkurugenzi wa tume na watumishi wengine wote watakaosimamia chaguzi. Na masuala ya kibajeti, tume isiwe inasubiri mgao wa ofisi ya waziri mkuu. Tume iwe inakwenda kupangiwa fungu lake na bunge moja kwa moja. Unanifahamu? Iwe na fungu lake at all times. Ikitaka kufanya kazi yake haihitaji kwenda kupanga foleni kwa nani? Kwa waziri mkuu kuomba pesa. Unanifahamu? Tume iweze kuwajibika. Tume yetu ya sasa wanaweza wakafanya lolote. Sijui kama mna taarifa, maana nimeizungumza sana alafu watu hawanielewi. Mpaka sasa hivi ukiuliza matokeo ya uchaguzi wa rais ya 2020 yako wapi, hutapata jibu. Hayapo. Wakati sheria inasema mara baada ya uchaguzi mkuu matokeo ya uchaguzi mkuu yatangazwe jimbo kwa jimbo na yachapishwe kwenye gazeti la serikali. Tunaenda mwaka wa 4, hatujui Magufuli alipata kura ngapi Dar es Salaam na Samia au Tundu Lissu au yeyote aliyegombea. Sasa yote hii nakwambia, na tume ipo, wanadunda tu, wanapokea mishahara, wana nini, wanavaa makoti, unafikiri ni watu wa maana Kwa sababu tume sio huru. Sasa haya mambo ya miaka ya mwanzo ya 90 kwenye sheria ya uchaguzi, sheria yetu ya uchaguzi nimesema ni sheria ya chama kimoja, ni mbovu katika kila jambo, katika kila eneo. Na maeneo muhimu, moja, nani anayesimamia uchaguzi? Wakurugenzi hawafai. Hawafai kwa sababu kila aliyetazama uchaguzi wa Tanzania tangu 95 amesema wakurugenzi hawafai. Mahakama ya Afrika Mashariki imesema wakurugenzi hawafai na wa chini yao. Eneo la kwanza hilo. Eneo la pili, uandikishaji wa wapiga kura. 2020 tuliambiwa kulikuwa na wapiga kura walioandikishwa milioni 29. Nani anayeweza kuthibitisha hilo? Kwa sababu hiyo ni siri ya tume. Uandikishaji wa wapiga kura, kuna ubaguzi mkubwa kati ya wapiga kura wa Zanzibar na wapiga kura wa Tanzania bara. Wewe ukitaka kuandikishwa leo unaishi Dar es Salaam, kesho ukihamia Dodoma, kesho kutwa unaweza kuandikishwa kama mpiga kura Dodoma. Ukienda Zanzibar unaambiwa thibitisha kwamba umekaa mahali hapa kwa miaka si chini ya 3. Kama hujakaa hapo miaka 3, wewe sio mpiga kura, hata kama umezaliwa miaka yote umekulia Zanzibar. Usipothibitisha kwamba umekaa mahali miaka 3, huandikishwi. Matokeo yake ni kwamba watu wengi hawaandikishwi, na wasioandikishwa ni wale wanaotoka kwenye maeneo yenye upinzani. Kwa Zanzibar, mjini Magharibi, kwa Pemba yote. Na matokeo yake ni kwamba watu wengi wananyang'anywa haki yao ya kunini? Ya kuwa wapiga kura. Eneo la pili hilo. Eneo la tatu, 2020 ilitia fora. Katika nchi yenye majimbo 264 kuna wabunge 28 hawajachaguliwa na mtu yeyote. Walipita bila kupingwa kwa sababu wapinzani wao walienguliwa. Kwenye udiwani, kwenye kata 3956, madiwani 872 wa kata wampita bila kupingwa. Sio kwa sababu hakuwa na wapinzani, bali kwa sababu walienguliwa wapinzani wale. Kwa kumekuwa na ubovu mkubwa kwenye nani? Kwenye process ya uteuzi wa wagombea. Inahitaji mabadiliko. Eneo la nne, mchakato wa kampeni. Kampeni zetu zimekuwa ni vita. Mimi nimegombea urais.
Nimepigwa mabomu na mapolisi, mabomu ya kutoa machozi, na mikutano yangu kuvunjwa kwa maeneo matatu. Mgombea mwenza wangu amepigwa mabomu sehemu mbili. Mimi nimezuiliwa kufanya kampeni. Wagombea wa udiwani, wa ubunge nchi nzima hii, wa upinzani, waliadhibiwa hiki au kile na wasimamizi wa uchaguzi na kuzuiliwa kufanya kampeni kwa kipindi fulani au kupigwa faini. Zanzibar ni hivyo hivyo. Kwa mchakato mzima wa kampeni ni matatizo matupu, unahitaji mabadiliko. Eneo la tano, mawakala. Mawakala. Kwenye uchaguzi 20, mawakala zaidi ya 72,000 wa Chadema aidha walizuiliwa kuingia kwenye vituo, 72 kati ya 80,000. Aidha walizuiliwa kuingia kwenye vituo au walitolewa. Matokeo yake ni nini? Hizo kura za maruhani zikajazwa na mapolisi na nini na nini. Hilo tatizo la mawakala, sheria inasema wataapishwa na mkurugenzi, halafu mkurugenzi ndio atapeleka barua za uapisho wao kwa wasimamizi wa uchaguzi huko chini. Mkurugenzi asipofanya hivyo hamna wakala. Unanielewa? Kwa hiyo kuna matatizo makubwa kwenye, ndio kilichozaa kesi ya kina mwenyekiti mwaka 2018 hapa na kuuliwa yule msichana wa Akwilina Akwilini, kwa sababu mfumo wetu wa kuweka mawakala umevurugwa, haufai. Matatizo ya siku ya uchaguzi, kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo, nayo ni matatizo makubwa, vurugu tupu. Ndio maana uchaguzi uliopita watu wengi zaidi waliuawa na majeshi ya nchi hii kuliko kipindi kingine chochote. Unanifahamu? Sasa yote haya ni maji yanayohitaji yatafutiwe dawa kwanza kwenye sheria. Sasa badala ya kuleta mswada wa sheria unao address masuala haya, tumeletewa mle kwamba wakisha waengueni nyie wote wapinzani, akabaki mtu mmoja, huyo mmoja ndiye mtakayempigia kura ya ndio au hapana.
Wakisema huu.
Sasa nyie vijana hamjui mambo, sisi tuliopiga kura wakati wa chama kimoja mambo yalikuwaje. Kwenye uchaguzi wa rais alikuwa kugombea huyu, unapewa karatasi, box moja ni giza, linasema kama unataka kupiga kura ya hapana unapiga chini ya hili box, giza. Halafu kuna picha ya Nyerere pale au ya Mwinyi, unaambia hii hapa ndio upige kura ya ndio. Kwa tunarudishwa huko. Mapendekezo yanasema wakisha waengua wagombea wengine wote, akibaki mmoja mpige kura ya ndio au hapana. Tunarudishwa miaka nyuma, miaka 40. Kwa ni ujinga mtupu. Jinga tupu. Tunahitaji. Nimeshamaliza.